Harmorapa bwana, wanasema hayawa yao yamekuwa, unajua zile usiyemdhania kumbe ndiye. Sasa bwana, Harmorapa ni muda mrefu sana, unajua kitu ambacho kimempa umaarufu sana ni ile kujifananisha na Harmonize, na hata jina lenyewe la Harmorapa limezaliwa baada ya yeye kuwa anafananishwa sana na msanii Harmonize ama Konde Boy. Lakini kama hiyo haitoshi, wote wanatokea kule kule kusini, Mtwara Kuchele, au sio bwana? Sasa hivi Harmorapa by the way amekuwa na trend kutokana na kile ambacho kinaendelea especially nchini Kenya, baada ya kujizolea kuopoa mzungu, unajua zile kaopoa bidada fulani hivi mzungu mzuri, by the way ni dada fulani hivi mrembo na nini. Kwanza ilianza picha hii ambayo ilikuwa inasambaa muda mrefu sana. Hii picha ambayo ilionyesha akiwa kama maeneo fulani hivi ya nadhani sijui ilikuwa ni club, wamekutana hapa alafu wamepiga picha pozi la kawaida ambalo sio hata la mpenzi, umeona. Na huyu dada ndo aliyoipost, anaitwa Hustle Goddess, umeona. Na huyu bidada sio msanii wala sio nani, ila ni mtu unaweza kusema ni mtu ambaye amekuwa akishare sana maisha yake kwenye huku upande wa YouTube, umeona. Na Harmorapa amefanya interview wiki hii na mzazi Willy Mtuva kutoka pale nchini Kenya. Aliulizwa vile vile kuhusiana na issue hii ya huyu bidada, inakuwaje kama ni mpenzi wake, na amekubali, ila akasema yupo katika harakati za kumtambulisha rasmi.
Kuna kauli moja nakumbuka baada ya nani posti ya Uwoya na Haji Manara. Umeona Uwoya alimpiga busu Haji Manara, basi pale Steve Nyerere akacomment na kuandika uchawi upo, kana kwamba yani haamini, yani haiwezekani Uwoya akampiga busu Haji Manara.
Kwa hiyo nataka kusema nini sasa?
No, sio mimi niseme kama uchawi upo. Yani kuna mtu mmoja baada ya kusikia kwamba Harmorapa anamiliki mzungu mmoja kutokea Kenya, na ni mzungu kwelikweli, yani kali, yani mzuri by the way, akasema uchawi upo. Kwanza hakuamini kwamba inawezekana vipi Harmorapa umeona kumiliki huyo mtoto. By the way, mimi nimemuona, anapitia picha za huyo mrembo bwana, ni msichana mzuri sana by the way. Yani Harmorapa anaweza kawa ni miongoni mwa watu bongo wanaomiliki mademu wakali.
Na Harmorapa sasa hivi yupo Kenya. Unajua kuweza mpaka amefanya interview na Tuva, yupo Kenya sasa hivi kwa huyu bidada. Inaonekana pengine anaishi naye ama anaishi kwake na vitu vingine kama hivyo. Na huyu bidada by the way inaonekana amekolea kweli, kwa sababu baada ya kushare ile picha wabongo wakaanza kuchukua ile picha kwa wanamzungumzia Harmorapa na vitu vingine, unaelewa tena. Harmorapa the way wote wanamchukulia huko. Alafu huyo dada sasa alichokifanya akachukua picha ya Harmorapa akaenda kupost kwenye page yake ambayo anatumia hivyo hivyo Hustle Goddess, akaandika they talk about us but they never talk to us. Umeona, kwa maana ya kwamba wanatuzungumzia sana sisi ama wanazungumza kuhusu sisi, lakini hawawezi kuzungumza mbele yetu ama kwetu sisi.
Ya, na maswali yanakuwa ni mengi. Kuna watu wanajiuliza kwamba kati ya Harmorapa na huyu mzungu nani ambaye amemfuata mwenzake? Either Harmorapa amezama DM au huyo mzungu alizama DM, au katika mishemishe tu wamekutana huko, kwa sababu ni kweli sasa hivi Harmorapa yupo Kenya. Umeona? Kwa hiyo tunajiuliza sasa nani ambaye alianza kumfukuzia mwenzake. Na by the way, unajua wazungu bwana hawaangaliagi mtu yukoje. Umeona, hawaangalii uko vipi nini, wao wakipenda wamependa. So inavyoonekana bwana Harmorapa amependa, na kuna baadhi ya watu wanaumia, yani wanatamani wawe wao, yani kwamba inakuwaje Harmorapa anamiliki mtoto mkali.
Kuna watu wanasema Harmorapa ame equalize kwa Harmonize, kwa maana kwamba amesawazisha. Mbali na kwamba amekuwa akifanana sana, inawezekana Harmonize kamzidi, yani Harmonize kweli Harmorapa amekuwa akijifananisha na Harmonize. So pengine hata yeye kutafuta mzungu basi anajaribu pengine tu kutafuta ile ufanano uendelee kuwepo kati yake na Harmonize, kwa sababu Harmonize ana mzungu. Na yeye vile vile ameenda kupata mzungu sasa hivi nchini Kenya. So ukipita kwenye comments by the way, watu wengi wamekuwa wakimtag sana Harmonize, wakisema imekuwaje unataka kujifananisha tena na kaka yako ambaye mmekuwa mkifananisha naye siku zote na vitu vingine kama hivyo.
Na ni kweli ametisha, maana ukiangalia kweli wote kwanza ni wa Makonde, wanatokea Mtwara, si ndio? Hapo anafanana, lakini pia majina Harmonize, Harmorapa, majina ya kwa mbali anafanana, lakini pia
Harmorapa amejipa baada tu ya kuanza kufananishwa na Harmonize.
yes, kajipa yeye mwenyewe kwamba anajifananisha na Harmonize, lakini pia katika mahusiano wote wanamiliki wazungu, umeona. Lakini mwanangu mimi nimemuelewa sana mzungu wa Harmorapa.
Mkali sio kinyonge, kisu kisu kweli.
Yaani mwezi afu mkono wake mmoja kwa kupiga matatu fulani hivi yani.
Kwa tatu ndo zimekuchanganya au?
No, amependeza kwa rangi yake. Mi by the way, unajua mtu akipiga tattoo mwanamke, yani ikikaa poa anapendeza, kama ni mzungu au ni mtu mweupe, waga inakaa fresh tattoo. Kwa hiyo kwa Harmorapa, ila sasa na kuna baadhi ya watu wanasema hawaendani, wanasema kwamba Harmorapa hawaendani na yule mzungu kama mfanyakazi eti mkata majani. Yaani Harmorapa wanasema ni mkata majani kwa yule mzungu, shamba boy.
Watu bwana wanamchukulia poa Harmorapa bwana. Harmorapa sasa hivi kapendwa jamani, unajua zile. Kwa nini mnataka kuanza kuleta figisu zenu?
Watu wanasema Harmorapa shamba boy. Wewe unaionaje shamba boy Harmorapa?
I don't know.
Hawaendani.
Mapenzi mapenzi tu, au sio bwana? Kama mzungu kweli kafall, ni mapenzi unajua mwisho wa siku. By the way, tuache mwana SNS na aweke mtazamo wake.
Ya Harmorapa bwana.
Nadhani hii ni kiki mzungu anatafuta kwa Harmorapa, kwa sababu Harmorapa tunajua ni bingwa wa matukio. Unajua zile. Unakumbuka kipindi kile alikuja pale Mlimani City kamletea Wema maua, alafu amefungwa mabandage nini.
Yeah. Mimi safi kiki, yani mimi naongea ukweli, yani saa unajua sasa blood yani ndio hivyo yani. Lakini kikubwa kingine unajua huyu mzungu sio msanii, umeona?
Yeah.
Alafu sio Mtanzania. So mara nyingi unajua watu wa Kenya si watu wa kiki sana yani, umeona? Alafu sio msanii, sasa kiki ya nini yeye? Eh?
Sasa anatafuta tu umaarufu kwa sababu umaarufu unaweza kumsaidia. Sasa hivi ndio maana tumeshaanza kumjua kupitia Harmorapa.
Kwa hiyo inawezekana kati ya hao wawili kuna mtu nyuma ambaye amewaunganisha kama ni kiki labda.
I don't know, you never know man.
Ila mwanangu da.
Manake mpaka Harmorapa ameweza kupata interview kwenye kituo kikubwa kabisa cha hapa kwenye mseto hii ambayo show, I mean, interview ambayo amefanya na Tuva, huwezi kaona pengine ni kitu, sio kitu kidogo. Hii ni show kubwa sana na Tuva ni mtangazaji mkubwa sana kutoka Kenya. Kuweza kumhoji Harmorapa lakini tena akazungumza masuala haya huyu mzungu, so sijui
Wewe unajisikiaje Harmorapa kumiliki mzungu? Uone hivyo.
wivu wa nini sasa kwa mfano?
Natamani wewe ungekuwa wewe yani.
Sasa mimi nitatamani je wakati mimi tayari na maisha yangu mengine.
Eh, alafu wewe uko single.
Au single unaosema wewe sasa.
Kila damu Harmorapa ametuwakilisha vyema. Yaani kikweli mzungu akitua bongo hapa. Kwa sababu unajua anasema mzungu, unajua tunavyosema mzungu, mzungu haswa yani pini, sio mzungu yule mzungu ajabu ajabu.
Yeah.
Pini, alafu ndio mzungu ambaye sio mweupe ambaye kaungua ungua. Yaani mweupe kama Filipino, yani rangi yake yani tui la nazi. Unajua tui la nazi?
Bwana mimi sijui mimi mgeni hapo. Anyways, share mtazamo wako mwana SNS kwenye sehemu ya comments, lakini usisahau kusubscribe kwenye channel yetu kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.